Hello, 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 hello again. MK wenyu ako hapa. And now, hey, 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 who is laughing? Who is laughing now? Yes, Team True K. Team Kito. Are you here? Team Mama Derrick. Are you here? Team Mama Derrick, are you here? Team Derrick, Team Joy from America, from USA. Are you here? Wow. I am back again with the bang. Yeah. Now, let us go straight to the point. Kuna watu waliniambia kizungu niachie wa Amerika. They don't want to hear my kizungu. Okay. Anyway, I said earlier, my English is better than yours, but let us speak on this Swahili. All right? Now, nataka kuambia, okay. Today I feel like laughing. Ya nasikia tu kucheka tu. Sasa, ebu angalieni vile God ana nguvu. Team Mama Derrick, asanteni sana kwa maombi. Mimi ni timu Mama Derrick, team True K. Nashukuru sana. God have done it again and he have done it very big. Usiwahi joke na maombi. Mimi najua kuna watu waliniambia, hey, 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 MK, wewe unajua kuna pasta amekuja, na mimi nikasema mimi hiyo mambo, kuna mambo ingine huwa siongeagi. Niliwaambia jana na niliwaambia hata wakati mwingine, mimi sina kanisa but I love God so so very much. Hiyo sitadanganya. Nampenda Mungu kwa my all heart na my body na all my soul. I love God so much. So here, there is something we need to thank God for. And that is Mama Derrick na house yake. Unajua jana, I finished actually watching the whole of the episode that have been, kwa sababu kila kitu siku hizi inakimbia haraka sana. And I've been actually very, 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 very busy there and there. And the next month I'm going actually to be very busy, but that one will not stop me like giving you guys one video every day. That is what I'm going to try, one video every day. And I'm going to changanya it everything. Manake, you know, I'm still like a student here, and I'm also hustler. Yeah, you know that. So, kuna kitu moja tu nataka kusema. Mama Derrick, if you happen to see this video, True K, ebu utamtumia Mama Derrick hii video, manake hana YouTube, ningemtumia. Na kama ningekuwa na namba yake ningemtumia hii video. Nimwambie maombi inafanya kazi. Magoti, Mama Derrick unajua anasemaga hii inafanya kazi, hii inafanya kazi. And it is true. I come to believe there is God in heaven. Mama Derrick, ulikaa tu hivi na ukajua huyu mzee wako ulisema hautamdivorce kwa sababu ulielewa hayuko peke yake. Na kwa kweli kila kitu imekuja imeletwa kwa mwangaza. Kama mnakumbuka 10 days ago, there is something I said. And that is something I said is very clear. Nilisema hii mwezi haitaisha kabla Teacher Kelly hajaaibishwa na Mungu. Nyinyi endeni, kuna video yangu nimeandika hapo hivyo, Teacher Kicha, just like that. If you watch that video, you will understand what I spoke there. I spoke like a prophet. I spoke like a forensic. I am a forensic and I am not local. I am international. And I'm proud to say that because that is what is it. Yeah, I'm international forensic. Now go back and check about 10 days ago. What did I say? I said atakuwa exposed. And that is exactly what have happened. Muangalie.
Ameombewa mashetani zikatoka. Alisema mahali alikuwa anakula watu, anakula nyama za watu, na yeye hakujua alikuwa si yeye, yeye ndio alikuwa anatumika. Leo hivi mumeangalia, amepatikana kwa mganga, manake madawa mavitu zake zimeisha nguvu. Mganga ameenda amemwambia nini? Mliona vile alikimbia? I wish I know how to put yani video nini kando yangu, lakini msijali, bado I'm still a learner. I'm still new here and I am also a new analyzer. Eh? Juu mkimwangalia alikuja akilia, me, please forgive me governor, niko na mimba yako sijui nini. Mama Derrick, usikubali hii mimba, hii mimba ni ya kishetani. Huyu mama hana mimba, and I'm telling you me myself, na hiyo mimba ni ya kishetani. Alikuwa anataka a trap your husband, na hii mimba si ya Derrick na si ya governor, ni mimba ya kishetani. Na ndio unaona sasa vile everything imekuja hivi, vile kila kitu imekuja hivi, imekuja hivi. Ndio maana utaona kila kitu, na kila kitu itakuja kwa mwangaza. Hata hiyo mimba nawaambia si mimba. You people, you will believe me if things will still be followed step by step. Okay? Sasa uchawi imeisha mpaka Baba Derrick mwenyewe alikuwa amefungwa macho. Kuna kitu moja nyinyi mlisikiza jana, Baba Derrick akisema, "You never told me ati ulikuwa umeolewa, ulikuwa na Mwangi." Baba Derrick unaona alikuwa amefungwa macho, amefungwa masikio, amefungwa na everything. Watu walikuwa wanamwambia, hata nani anaitwa nani, hata huyu True K alikuwa anamwambia, mbona uache mume wako uende kwa mwingine? Huyu mtu alikuwa kishetani, alikuwa na operate na very bad spirit, na hizo bad spirit alimshika bwana yake, alikuwa anataka muue, na ni bwana ya ni baba ya watoto wake. Ndio huyo alishika Derrick, alikuwa ameshika nani ya, anaitwa nani kina Kito, kwa sababu mlisikia akisema mwenyewe yeye alikuwa anaitwa Mama Master. Mama what? Mama Master kule kwa nini, kwa giza kule alikuwa anaitwa Mama Master. So what do you think when you hear that? Baba Derrick hata alikuwa anaambiwa all the time, mpaka na watoto wake anaambiwa ati dad, yani unachukua mtu ambaye alikuwa na nini, my brother Derrick. Ya anasema hiyo mambo sitaki kuyasikia, hiyo ni mambo tu mnasema, hiyo si mambo ambayo mimi ninajua hiyo. And it is true. He confessed himself. What did he say? He said that he didn't know about that. Mlisikia akimwambia ati nilisikia wewe ulikuwa na kijana yangu. Ni kama Baba Derrick alikuwa mahali, it is like he have landed. Alikuwa kwa safari, ni kama amelanda. So msiwahi punguza mambo ya maombi. Kuna huyo mchungaji wakati alikuja pale hivyo, kuna nilisoma ma comment because also I live for comment. Huwa ninaishi kwa comment. Niliangalia comment zote. Wakati niliangalia comment nikaona guy, watu wengi walisema kashaitani huyu prophet huyu ni sijui pastor nini na nini. But kitu moja ambaye pia niliona huyu pastor alikuwa amejua mambo mengi, mambo mengi alikuwa amejua, but he is a powerful man of God, kwa sababu video zote alikuwa ametumiwa na True K. Hata True K alisema kwa nini kwa TV alisema mwenyewe kwa nini yake, alisema alikuwa ile video nilikuwa nakutumia zote za nini za nini. So huyu pastor hata akikuja alikuwa anajua, hata akiguza miguu ya Joy alikuwa ameona Joy akiguzwa, alikuwa ameona mpaka huyu akifukuzwa, akikuja mpaka akimwambia Baba Derrick, kuna rumu yako moja kwako huwa haifunguliwi, ni kitu alikuwa bado ameona. So it was not something that he was saying from the spirit, it is something already he had seen. But what I can say about this man, hata kama haoni Ako na ile nini, ako na ile powerful deliverance. Ile powerful deliverance amepewa naturally. Kwa sababu mambo yote alisema, hakusema nini different thing than what we have also seen by ourselves. Kwa sababu unajua ukiwa prophet kuna vile unasema vitu ambazo watu hawajui kabisa. Kwa sababu kuna kitu moja alisema mhubiri, alisema kuna rumu yako moja ambayo ifunguliwagi na kuna kabaibu. Mama Derrick alituambia na pia Derrick alikuwa amekuja akasema. So hiyo ni kitu ambayo tunaweza tukasema it is not a forensic, that was the thing that we already know. Alafu kuna huyu Joy akishikwa kwa miguu na labrabra tulikuwa pia tumeona, na pia akasema au ulishikwa hii miguu ndio maana na kudeliver. So I can understand even Joy wakati alikuwa anasema na resist, no, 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 no. So I can understand in some way. And then so to cut the story short, everything alisema ni kitu ambayo tulikuwa tunajua, mpaka mambo ya DCI ni vitu ambayo tulikuwa tunajua, na hata vile aliambia Jay huwa anayon wakiwa na Kitoo. So ni vitu ambazo tulikuwa tunajua because we've been commenting all the time, Mr. Yawning, eh? So kusema kitu ambaye sisi hatujui, but kitu moja naweza nikasema, and I can also say God bless you, Pastor, sikumbuki jina lako. Mungu amekupea the powerful deliverance. Kuna hiyo powerful umepewa very natural. Juu kunajua kuna watu wameitwa kwa huduma mbalimbali, kuna watu wa kudeliver na kuna watu wa kuona na kuna watu wa kutabiri tu. So wewe umepewa the very powerful deliverance because the result is there, we can see it. Tuliona kabisa ukideliver huyu mtumishi wa Mungu, hawa watu wote, na Baba Derrick munaona alikuwa kwa safari ndefu sana. If you all understand, safari alikuwa nayo ni ndefu sana na ni kama amelanda. Manake wakati amelanda amesema hata nilisikia ulikuwa na kijana yangu Derrick. Huyu anasema si nilikuwa ulikuwa unajua. Haya, akamwambia ati ulikuwa mpaka umeolewa na uko na watoto. Naye teacher anamwambia nilikuambia. Akamwambia nyinyi watu mnafichaga mpaka watoto mnasema nini? Kwa sababu alikuwa safari ya mbali ya kufungwa na mashetani, saizi ndio ameland. Na vile ameland ndio ana notice everything is mess. So munaona mpaka vile ameland, mpaka amejua kumbe watoto walifungua tu huko kwa store yake, kwa store yake hapo nje kwa room yake. Watoto wake wanafungiwa hapo hivyo na wanakaa ndani. Hata wakipigiwa simu wanaongea, alikuwa anasikia wakiwa mbali, lakini wako kwa hiyo two room kwa sababu kuna zile hiyo spirit ambazo zilikuwa zimefunga huyu nani, huyu Mama Derrick. What we can celebrate now is celebrate because Mama Derrick, we have stood with you. I don't know you, I have never met you. I just saw you kwa TV ya True K. Nashukuru Mungu, kazi also True K anafanya, unafanya kazi mzuri sana Jay. Na kuna watu wengi hata ungeangalia comment, kuna wengine walikuwa wanasema hizo ni vipindi kwa sababu inakuja hii after nyingine, hii ni vipindi, hii ni vipindi, but for me because I followed step by step, I really believe hii ni vitu ambazo mnasaidia watu sana. Kina Samaritan, kuna huyu Pastor Show, kuna huyu mwingine anaitwa nani huyu, Senior David, mnasaidia watu sana. So I will never say it is a scripted if really I have not believed in what I am believing, because you cannot act in such a things. You can't. You can't. Yani mzee kama huyo anajiita Goveda akuje ajiaibishe kwa kamera kwa sababu ya kuact. Huyo ni mtu ako na pesa. Mama Derrick na heshima zake zote ni mtu ambaye ako na pesa. Hawezi akakuja kwa kamera akuja ajiaibishe kama ni acting. Acting, achieni watu ambao hawana pesa, watu ambao bado wanajijenga. Watu ambaye si watu kama wa heshima kama hao. You cannot come and act like this. So nyinyi watu ambaye mnasema hizi ni acting, so please try to look from the beginning, uangalie historia yote, uangalie the episode zote ndio uweze kuelewa. So for me, because I understand, that's why I'm analyzing and I say Mama Derrick, just hold it there. Lakini kitu moja, usimkubarishe huyu mwanamke arudi kwa nyumba yako, hata usikubalishe pia kukutana na yeye. Na pia kitu moja, Ile nyumba hata kama utarudi, lakini nilisikia mko na manyumba nyingi Ruda na Karen na hata Mombasa. What you gonna do, my dear? I know you are maybe grown up more than me. I am 45 plus and I know you are maybe 50 or something. Mimi ni mtu ambaye nimezeeka kidogo, but nashukuru Mungu. So kitu mimi naweza kuambia Mama Derrick, kama uko na manyumba nyingi na unaweza uka secure one somewhere else, hiyo nyumba mahali huyu mwanamke alienda mpaka akarara akakulala kwa kitanda yako, what you have to do, hiyo nyumba wacha yote, kila kona. Si mko na pesa, muite mtu afanyie hiyo nyumba renovation everywhere, kona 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 everywhere, kupakwa rangi juu huyo teacher labda alikuwa ameweka mavitu huko kila mahali, na hiyo kitanda, Mama Derrick, that is your husband. Na mi najua wewe, sisi ni Wakikuyu and I know even other people. Toa hiyo kitanda itupe, na kwanza iende ichomwe, hata usipee mtu ati unampea kama gift, no. Hiyo kitanda enda uchome, anza maisha yako afresh. Juu mzee wako already alikuwa kwa safari ndefu sana, ni kuland ameland, na vile ameland, ameland akiwa na nini, akiwa na mambo mengi sana, eh? Mpaka saizi macho yake inafunguka, mpaka atu watoto wameenda, hawa sijui amefanya nini, hawa sijui amefanya nini. So Mama Derrick, hiyo nyumba ifanyiwe renovation everywhere, mpaka kwa garden. Kama mna pesa vile mnasemaga, and I believe it is so, mpaka huko kwa garden kila mahali kufanyiwe renovation. Hata mkiweza, si hiyo nyumba tu mnafanyia renovation, mnauza na mnaenda mnakaa kwa nyumba ingine, ama mnauza hiyo na mnanunua nyumba mahali ingine, cause that house you never know, hii kashetani imefanya nini. Ama pia mnaweza mkaita mtumishi wa Mungu tena aje huko na atakaze hiyo nyumba yote. And I thank God, Baba Derrick, if you happen also to see this video, God bless you for going back to your family. Familia yako unaona ilikuwa imesambarasika, na pia Derrick, mimi tulikuwa kabisa tunaona wewe mtoto mdogo ulikuwa umepotezwa, na pia labda ulikuwa umepotezwa na hii mashetani, ulikuwa pia umefungwa macho, unaona mwanamke kweli amezeeka na wewe you are just 18. So si kupenda kwako. We thank God. With the pastor pia akue deliver huyu mtoto, deliver all those kids because they need their parent together. This is a young family. Kama nikiwaangalia hao watoto ni wadogo. By the way, they are all young, young more than my son. They are under 25. Yeah? So hawa ni watoto bado, they need the both families. So we need to pray for them and we need to stand with them. Saizi wacha teacher sasa aanze kwenda marathon zake. Mliona leo vile alienda marathon? Ha? Hata ile siku alikuwa naombewa na pastor, alitoka katimua mbio, hakutaka kuona Bible. Oh, let me go, let me go, let me go. Eh? So what I can say, Mungu ametenda na Mungu ameanza kutenda maajabu na maajabu. Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu sana. Si munaona wachawi, wachawi hawana nguvu. Nguvu ni za muda tu, lakini baraka ni za milele. Kuna wimbo wangu huwa niliimba. Eh? Mateso ni ya muda tu, kwa sababu unajua mchawi akikuchawi unaweza ukateseka tu kwa muda, lakini baraka ni za milele. Kwa hivyo tusiwahi tamani, hata tukiona mganga anatendea watu maajabu gani, usitamani hizo baraka, maanake ni za siku tu kidogo. Unaweza ukamtesa mtu ambaye kweli ni mcha Mungu, lakini kuna wakati itafika hiyo kila kitu kitaenda out na huyo mtu atawachwa akiwa huru, na wewe utawachwa ukiaibika na kuteseka. Now look at teacher nini life. Bwana ameenda na ameenda na watoto, nilisikia akisema wameenda Ulaya, and I thank God for that. Na and I thank God, nani wakati alikuwa amekidnapiwa Mwangi, Mungu alimsaidia na akanini na akaletwa. So we thank God for everything. Huyu teacher atawachwa bila kitu, na mimi nawaambia hata hiyo mimba, hiyo si mimba, ni mimba ya mashetani ya kushika wanaume, ashike mali nini, ni mimba ni yako. So pale Mama Derrick, kufuta huyu mtu kabisa kwa akili yako, umfute kwa familia yako. Na Baba Derrick, hiyo namba a change, aweze kutengeneza namba ingine, aweze sasa kufanya maisha yake ikuwe mapya, si ndio? That is what we want to see, and that is what we want to hear now, that everything now is you and your family. Mama Derrick, we love you so much.
And you have to know that this program is widely watched. Me, I watch outside the country, and I love True K, and I love the job he does, and I love everything. Congratulations, Jay. Continue doing what you are doing. You people, you are blessed. You have no idea. You are much blessed. God bless you. And then, before I forget, please, liking my video and commenting and also subscribing. Imagine it will not cost you nothing. And pia hautasikia uchungu kwa mkono. Hautasikia uchungu kwa mkono. Please nipe tu ka like kwa hiyo video yangu kama umependa, na pia kama uko na maoni yako kama mimi, comment tu hapo chini. Tuna celebrate pamoja, tusichukiane. Sisi ni watoto wa Mungu wote, na sisi ni kamati ya watazamaji wa True K na hata wale wengine. Simubarikiwe sana. Bye bye.